Ni kuzungumza kwa sababu kwa mfano kama mimi nilivyokuwa nimeanza sikuchelewa sana kwenda kwenye siasa. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kuongea kitu kuhusu siasa, kuhusu mwenendo wa maisha yetu ya kijamii, kwa sababu siasa ndo maisha yetu ya kila siku. Maanake wanasiasa ndo ambao wanapanga na kuamua mambo, wakiamua za kutupeleka gizani, wakiamua za kutupeleka kwenye mwangaza. Kwa hiyo nikadhani mimi naweza kutumia michoro kwa kuwa mwanasiasa bila ya kuwa mbunge wala bila ya kuwa diwani, lakini kwa kutumia katuni pale nikawa nauliza maswali kwa niaba ya watu wengi. Kwa hiyo kikubwa nilichokuwa nafanya mimi ni kutaka kuwakilisha watu.
Okay, na labda haikusumbui wewe na kazi yako ambayo unaifanya kwenye mishe zako, haikusumbui kwa sababu unagusa sana mambo ambayo yanaendana na serikali?
Usumbufu haukosekani kwenye kila kazi, kila kazi ina hatari. Lakini tena kuna watu leo nakumbuka walikuwa wananiuliza, "Bwana wewe nini kinakufanya uendelee?" Sioni kama nafanya kitu kibaya cha kuwaudhi watu au cha kuziudhi mamlaka. Naona nafanya kitu cha kawaida kama vile ambavyo kuna dereva daladala kazi yake kuchukua watu kutoka sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Na mimi nahangaika kuwafanya watu hasa vijana wapende, waijue nchi yao, wayazungumzie mambo ya nchi yao. Unajua ni mara nyingi sana vijana huwa wanadhani mambo yanayohusu nchi yanayohusu baba zao au babu zao au wazee. By the time wanakuja kushtuka wameshachelewa. Yaani watu washafanya mambo, washamaliza kila kitu. Kwa hiyo hatamu za usimamizi wa nchi zinamhusu kila mtu. Kwa hiyo mimi katuni ninazochora ni nyingi ni kwa ajili ya kuwafikirisha watu ili waweze kufikiria. Na naona ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ninapopost zile katuni, ukiona zile comments ambazo watu wanachangia kwenye zile katuni ninazochora, unaona namna ambavyo ni vijana wengi wanaanza kujiuliza maswali kuhusu nchi yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naona ni muhimu sana. Si kwenye swala la ubora bana, kila mtu anajua ana kipimo chake. Mimi siwezi kusema kabisa kama ni bora, lakini wewe unaitazama unaweza, nitaheshimu mawazo yako, lakini kuna neno la Kiingereza inaitwa ile consistency, yani ile kung'ang'ania pale pale, unaelewa eh? Yaani amaki hata soda ukiitikisa ukifungua inafoka afu baadaye inatulia. Hata chinga mna yenyewe pia ukianza na kuwa tamu afu baadaye inaisha. Sasa watu wengi tunapata tabu kwa sababu sijui watu wanashindwa kung'ang'ania. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana labda mimi kitendo changu cha kung'ang'ania kiko pale pale ndo unaweza ukahisi kwamba hii kazi yake, huyu mtu kazi yake ni bora. Lakini mimi najaribu kuwa, kwa sababu kitu cha kwanza ninachofanya situmiki. Kwa sababu ukitumika maana unakuwa na upande. Ukiwa na upande kuna time utaboa. Umeelewa? Kwa sababu kuna hawa wataumia. Lakini mimi niko katikati. Yaani kwa kazi ninazofanya nadhani pia watu wanaheshimu na wanapenda kwa sababu akizingua Mbowe tunakwenda naye. Akizingua chama tawala tunakwenda naye. Kwa sababu hatuko kwa ajili ya kumbeba mtu wala kumbomoa mtu. Ndio maana mimi huu ni mwaka wa 31 nachora katuni. Kwa hiyo utaona namna ambavyo alikuwepo Mzee Mwinyi, sawa, kaondoka, akaja nani Mkapa, kaondoka, akaja Kikwete, umeona? Kwa hiyo panapo majaliwa kwa maana ya uhai na afya, mimi naendelea na hii kazi. Umeona? Sasa ukichukua upande unapoteza maana. Yaani wewe huwezi kuniheshimu, unasema huyu jamaa bana sana analipwa watukane watu fulani au analipwa apendelee watu fulani. Kwa hiyo ukitaka kubakia na relevance yako kwenye kazi kama hizi za kwetu ni kuendelea kukaa katikati. Swali lako zuri, sitolijibu tu kwa sababu ya wachoraji wa katuni, kwa sababu wachoraji wa katuni wako wachache. Lakini hili swala la kufikirisha ndani humu kwenye issue ya teknolojia, mimi nilisema naogopa teknolojia. Mimi nadili nayo, niko nayo vizuri kwa sababu mnajijua jinsi nilivyo. Lakini nikiwafikiria watu wengi wa Tanzania wengi naogopa kwa sababu watu wengi ni wavivu wa kufikiria. Umenielewa? Na kwenye kufikiria ndio mwanzo wa kila kitu. Kwa sababu anayefikiria ndo hii teknolojia unapotaka kuidandia kutengeneza application lazima ufikirie. Umenielewa? Lazima uchokoze, ujichokoze, uwe mtu wa udadisi. Sasa sisi tuna watu wetu ambao hawataki kuhangaisha akili zao. Wale wengi hawataki kuhangaisha akili zao. Wao wanaamka na uhakika jua litatoka magharibi huku, nini? Huku wapi? Mashariki huku litatoka. Ana uhakika litatoka tu. Hajiulizi maswali. Akiona, unajua mimi nakasirika. Mimi nakasirika kwa sababu Mimi nikipanda ndege najiuliza hii ndege inapaa vipi? Nikiwa naendesha gari, hii gari inaenda vipi? Nikiwa na simu ya mkononi najiuliza, hii inakuwaje leo hiki kidude hiki nikiweka hapa naongea na bi mkubwa kama niko naye hapa. Kuna watu wamefikiria wakatengeneza hivi vitu. Na wamefikiria kwa sababu mifumo yao ya elimu imewafundisha kufikiria. Kwa hiyo kwenye kufikiria pale ndiko unapoanza kutafuta solution ya matatizo. Ndio maana ya teknolojia. Unajua watu wanafikiri teknolojia. Teknolojia ni namna ya kutengeneza, kuwepesisha mambo ambayo yanafanyika kila kitu. Unamkuta mtu analima kwa mkono hivi, analima. Sawa, anachoka, jasho linamtoka. Unamwangalia ile movement yake, unasema nifanyeje hapa ili jembe lile linaenda lenyewe. Umeelewa? Kwa una innovate, unakuja na kifaa, umeona, umetengeneza, maanake ndio maanake ni tool. Umenipata? Kila siku zinabadilika kwa sababu ndio maana trekta la leo litabadilika tena kesho na kesho kutwa. Gari kilikuwa ni kitu cha ajabu, lakini leo gari ya kawaida, gari ya manual sio gari, gari automatic. Kwa hiyo kila siku kuna watu, kwa hiyo kazi yao kila siku wanaangalia, maanake si tunaendesha gari kwa mfano automatic. Bado kuna watu hawajaridhika, wanasema bado mtu anapata tabu kuiendesha hii gari automatic. Sasa asiguse kabisa kitu. Lakini mwanzo kumbuka tulikuwa tunapanda punda. Sawa. Huyu aliyefikiria pia tupande punda, tulikuja ni teknolojia pia ile.
Karne yake
Kwa umeona bana. Alafu tukaja kwenye gari la kuvutwa, ni teknolojia ya usafiri. Kuna mtu akatengeneza, kutengeneza gurudumu ni teknolojia. Sehemu ya mlima unapandaje? Watu wakaanza kuzichonga zile ngazi, ni teknolojia. Hii yote ni teknolojia. Kwa hiyo teknolojia ni hali ya kutengeneza wepesi wa kurahisisha maisha ya binadamu, na watu kila siku wanafikiria. Sasa nyinyi hamtaki kufikiria, mnategemea nini? Tunaachwa. Kwa hiyo mimi nikiondoka, ni kwamba mimi naamini nimechokoza akili za watu wengi sana. Kwa sababu utasema, ili jamaa ilikuwa nafikiria nini kuchora hii katuni? Leo tu hapa kuna mtu ananiambia, hii katuni ilikuwa inamaanisha nini? Katuni ya nyanya na korosho. Kuna mambo mengi sana, lakini mimi nachokoza ubongo wako. Na kweli watu hawakubali. Mtu akubali mpaka aelewe ile. Wengine wakishindwa wananitafuta mimi. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kuzichokoza akili za binadamu, kwa sababu uwezo wa binadamu ni mkubwa, sijapata kuona, lakini anakufa katumia pengine 1% tu ya uwezo wake. Of course kwa gazeti katika hali ya kawaida, unajua nyinyi mnaona kwenye social media. Social media ni leo. Mnaona katuni kwenye Instagram, hulipii, unasoma tu. Lakini hizi katuni hazijaanza kwenye Instagram. Na mimi katuni yote unaiona kwenye Instagram naiposti siku ya pili baada ya kutoka kwenye gazeti. Kwa hiyo kwenye gazeti mtu akitaka kuona katuni yangu leo anakwenda kununua gazeti. Umeelewa? Anaipata katuni mle. Hupati katuni mpaka ununue gazeti au uazime kwa mtu ambaye amena. Kwa hiyo katuni ni sehemu ya yale maudhui ambayo yanapatikana kwenye gazeti. Kwa hiyo unalipwa kwa hivyo. Lakini pia kuna kazi ambazo nazifanya nje ya magazeti ambazo kwenye taasisi za ndani na nje ya Tanzania.
ukilinganisha na nchi yetu serikali nyingi.
Teknolojia iko kama kisu. Mfano mwepesi wa teknolojia ni kama kisu. Kisu hicho hicho kinaweza kikakata vitunguu, si ndio? Nyanya, mkate, lakini kisu hicho hicho kinaua. Kwa hiyo kila kitu kina pande zaidi ya moja. Kwa hiyo teknolojia ni namna unavyotaka. Ndio maana hata gari hiyo ambayo tunaipenda na tusaidia kusafirisha, lakini pia ikikugonga sinakuua. Kwa hiyo teknolojia yenyewe haina jinsia kwamba mimi ni kwa ajili ya vitu vizuri tu kwa upande mmoja. Teknolojia ipo ni juu yako wewe sasa. Ndio maana simu hiyo ya mkononi au ukifundishwa kusoma, unafundishwa kusoma, ukijua kusoma na kuandika, unaandika barua za mapenzi, unaanza kufanya zinaa, unapata ukimwi. Huwezi kumlaumu mwalimu aliyokufundisha. Sisi tumekufundisha ujue kusoma ikusaidie katika maisha yako. Ukifika kituo cha basi, ukiona basi limeandikwa unasema sitaki kupanda, siendi Mbagala, ile basi limeandikwa Mbagala. Unajua kusoma. Lakini pia unaweza ukatumia hiyo hiyo kujua kusoma ukaanza kuibia watu. Umeelewa? Kwa hiyo swala la unatumiaje teknolojia hiyo ni juu yako wewe mwenyewe. Teknolojia ni vitu vingi, yani ni kila kitu. Kwenye construction kuna technology. Kwenye utengenezaji wa magari kuna technology. Kwenye kuprint vitabu kuna technology. Kila kitu kuna kila eneo lina teknolojia yake. Isipokuwa mimi nadhani wewe swali lako wewe unapata tabu ukiona kwamba watu wengi unaona wanatengeneza application. Yaani wanaishia kwenye kutengeneza application.
Yani tunaita application, yani beyond application.
Kwa sababu umemsikia nani Jafar alikuwa anazungumzia pale kwamba Nani hivi ni Jafar au nani alikuwa anazungumzia kwamba unaweza ukaelekezwa, kila mtu anaweza akafanya. Umeona? Sasa ile ni nyepesi kwa sababu pia sisi ni wavivu, tunataka kuishia hapo hapo tu, chepesi basi. Lakini unatakiwa wewe unatakiwa teknolojia, maana yake ni kwamba unatakiwa upite shambani. Sawa? Ukifika shambani pale, umwangalie bibi yuko na fimbo na kikopo cha mbegu shambani kwake, anachoma mti chup, akichomoa anachukua mbegu mbili, anatumbukiza, alafu anatumia mguu anafukia. Vitu hivyo vitatu, mti anachoma shimo, anachukua mbegu anamwaga, hainami, anatumia mguu. Sasa wewe unatakiwa utengeneze mashine inayofanya hivyo vitu. Maana hiyo issue yako majibu yake naweza nikakujibu majibu kama 800. Kwanza ndio ujue kwamba Mungu yupo. Kuna vitu ukivifikiria ujue bwana Mungu yupo. Kwa sababu kitu usichokitegemea kabisa kinakuwa, na kitu ambacho unakitegemea kabisa hakiwi. Umeelewa? Sasa kanuni zinatuambia kuhusu shule. Hiyo ni kanuni kwamba ukitaka kufanikiwa, kwa sababu shuleni unakwenda kufundishwa kujua. Umeelewa? Maana akili kila mtu anazaliwa nayo, kila mtu anayo akili, huendi kuipata shule. Shule unakwenda akili yako inakwenda kufundishwa jinsi ya kutumika. Ndio maana katika masomo ya hisabati kuna swali, kazi, hakuna swali na jibu. Yaani wewe mwalimu ukimpa jibu tu anakwambia pumbavu, umepataje hili? Anataka njia. Ile njia ni kwa ajili ya kuichokoza akili yako. Hata masomo ya hisabati ambayo leo tunayachukia, unasema mbona mimi nikija huku kubwa siyakuti, lakini zile hesabu zinaichokoza akili yako ipate kupenda kufikiria. Hutoikuta huku juu hesabu ya pi sijui na nini, lakini ile yote inakwenda kustimulate ubongo wa binadamu. Mnaelewa? Na ndio maana mtu anayepita hatua ile anakuwa tofauti na mtu ambaye hajapita hatua ile. Wote wamezaliwa na ubongo, lakini ambaye amepita, ambaye amechokozwa akili kwa maswali, kwa homework, kwa sijui nini, anakuwa ni tofauti na mtu ambaye hajachokozwa. Unaelewa? Kwa hiyo mfumo sasa, issue ni kwamba anachokozwaje? Sasa wenzetu wanachokoza tofauti na sisi, sehemu kubwa sana huko. Wenzetu wanaichokoza akili, sisi inakaririshwa. Nafikiri Maundi kuna kitu alikizungumza kule. Sisi tunafanywa yani sisi tunafanywa ambavyo vitu vingi havina msingi wowote wakati mwingine unahisi. Lakini anyway, labda ndio sehemu ya kuchokoza akili, you never know. Lakini ni jukumu la mtu mmoja mmoja, ameenda shule hajaenda shule, kuutumia uwezo wake wa kiakili. Ni kumwambia kwa mimi kujifunza bado social media kwangu ni platform nzuri ya sisi kuwasiliana. Inawezekana nyote tunawasiliana kila siku kupitia pale. Kuna watu wengine wanakwenda hatua moja zaidi, unakuja DM, brother, na moja mbili tatu, mwingine anajifunza pale, imeisha. Kwa sababu sometimes na post cartoon, kuna wakati naweka na video vile vile mara moja moja. Kwa hiyo njia nzuri ya kujifunza ni kupitia kuitazama hizi social media za kwetu, na sisi tusiwe wachoyo. Na mimi sio mchoyo, muda tu ndio unanikwaza, lakini mimi ukinisimamisha, mimi mtu yote akinisimamisha nasimama. Umeelewa? Mimi mtu yoyote, brother Masudi, kuna moja na kusikiliza.
Mimi nakumbuka nishawahi consult na wewe zamani.
Unaona? Ehe. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuchora katuni, wengi wanaotaka kuchora katuni wanafikiria magazeti. Usifikirie magazeti. Gazeti ni social media. Umeelewa? Chora katuni zako, anza kupost. Hamna mtu atakayeiona, hamna mtu atakaye like, lakini kuna siku mtu mmoja ata like, mtu wa pili ataona, na wewe kila siku una improve, lazima upande. Zamani iwe na vijana ambao wanatengeneza vitu vyao wenyewe, wanapika vitu vyao wenyewe. Mi sipendi kweli vitu tutumie vinavyotoka nje basi tu, kwa sababu wao wanaofanya hivyo vitu huko nje ukiwaona watu wa kawaida kweli kweli, wana miguu miwili kama sisi, yani wengine wajinga tu.